Tulikotoka ni mbali sana, tunakokwenda karibu. Maisha matamu sana, ila tatizo magonjwa. Tunakotoka ni mbali sana, tunakokwenda karibu. Maisha matamu sana, ila tatizo magonjwa. Kama hujafa hujaumbika.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Longa TV popote pale ambapo unatufuatilia. E bana, good time leo tumekutana na mtu muhimu sana katika tasnia ya vichekesho. Jamaa anafahamika kwa jina moja tu la Kingwendu. Design kama kuna vitu mbalimbali ambazo ameweza kuvifanya up this time. So Longa TV leo tukasema so case, ngoja tumtembelee ili tuweze kupiga naye story mbili tatu. E bana, mambo vipi?
He bwana, mambo, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko freshi na ninajitahidi sana kuitengeneza afya yangu vizuri na kuiweka afya yangu njema nisije nikapatwa na problemu la COVID-19 ambaye inatishia amani dunia nzima. Niko vizuri.
Okay, sasa tunavyozungumzia COVID-19, Kingwendu anazungumziaje kuhusiana na hili kitu?
E bwana, hii ni hatari sana. Watanzania sisi wabongo tusichukulie poa tukaona kwamba kama ni ugonjwa wa malaria. Hapana. Kiukweli kabisa corona ipo. Na kama wanabisha waangalie mifano Marekani wanavyopukutika. Wanaisha Marekani. Naona bwana. Kwa hiyo Watanzania tusichukulie poa, tusichukulie mzaa mzaa, tufate masharti, tunawe mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka, tuepukane na safari zisizokuwa na lazima. Hali kadhalika vivyo tuepukane na misongamano. Kama hivi mimi na wewe hapa tumekaa mita moja imefika, tusigusane bwana, samahani bwana.
Mita moja imefika bwana.
Tukae mita moja mbali. Japo hujavaa masiki lakini yote maisha anyway. Lakini tusichukulie poa, corona ipo mwana wane.
Kuna watu wa Tanzania wanadhani kwamba ugonjwa ni masiara, kuna watu wanaochukulia kama masiara fulani hivi. Ningependa kufahamu kwa Kingwendu, ugonjwa huu umeaffect vipi maisha yake?
Unajua anayechukulia masuala ugonjwa huu, huyo sijui anafikiria nini katika maisha yake ya baadaye. Kwa sababu direct unaambiwa kabisa ugonjwa ni upo. Kama miaka ya nyuma ukatangazwa kuna ukimwi, jamani ukimwi tuchukue tahadhari, ukimwi ukimwi. Matokeo yake ukimwi watu wakaja wakauzoea. Unaona bwana? Na wengi wamechukua tahadhari sana. Sasa gonjwa hili zaidi ya ukimwi sasa. Kama ni vita, hii ni vita kweli kweli. Imeshinda hata vita dunia. Watu wanapoondoka. Sasa wewe kwa nini usisadiki kama ule ugonjwa lipo afu ukachukulia masiala masiala? Ukiona hivyo halijamkuta huyo. Sasa likija kumkuta huyo, tutasema kweli kumbe corona ipo. Mpaka limkute.
Okay, sawa. This time bwana Kingwendu ni mmoja kati ya msanii katika tasnia ya vichekesho ambapo tunaweza tukasema kwamba ni mkongwe. Ningependa kufahamu for this time game unalitazama katika upande gani?
Gemu tunalitazama katika pande zote mbili. Pande ya kwanza gemu sasa hivi imeshuka shuka. Umeona bwana? Tasnia yote ya sanaa imeshuka. Pande ya pili tunatakiwa gemu tujitahidi ili tufikie level inayotakiwa. Na kushuka kwa sanaa na hii game ya sasa hivi kutokana na zile series za kutoka nje. Series za kutoka nje zile zinatuumiza sasa hivi. Unaona, wa zamani kulikuwa na series za Nigeria lakini zilikuwa tunapambana nao. Kulikuwa na series za Kenya, kipindi kile Tausi nini tukapambana nao safi. Lakini sasa hivi zile series za kutoka nje wale wa Filipino au wa India au ndio zinatumaliza watu wote wa Tanzania wanaangalia series za kutoka nje, na mbaya zaidi inatafasiriwa kwa Kiswahili ambaye ndio lugha yetu tunaelewa. Kwa hiyo wake zetu, watoto zetu wanakesha kwenye TV kuangalia series za nje. Naona bwana. Alafu kingine kwamba wale wenzetu nadhani labda wako quality zaidi, yani wako juu zaidi kuliko hata sisi. Kwa sababu huwezi jua sinema inapoanza mpaka inapoisha. Unaona bwana? Lakini unaona la tu duniani. Lakini ya kwetu unajua sasa, hii imeanzia hapa, lazima itaishia sehemu fulani. Na utamuona mtu huyu anatembea hapo chochoroni, lazima atakutana na mtu, lazima na niko utakuta mtu mwingine ajitokeza naye, mmekutana kweli, mnaanza lazima watasalimiana. Ni unaona? Lakini zile sinema za kutoka nje wenzetu wako vizuri sana. Unaona bwana, historia yao iko safi, imetulia.
Picha zao ziko quality safi kabisa. Bwana, kamera zimetulia kweli kweli, mtu anaonekana hata chunusi hana. Safi kabisa. Mtu anaongea pointi. Bwana, lakini sio sisi tu. Watu hawaelewi.
Days tunafahamu kwamba Kingwendu alikuwepo katika game la Bongo Flava. Tunafahamu hilo hapo, lakini pia kuna magoma ambayo uliweza kuyaimba kipindi cha nyuma. Ningependa kufahamu harakati za Kingwendu katika upande wa mziki zimeishia wapi?
Harakati za kwenye mziki kwanza bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, mimi sio mwanamuziki.
Lakini kuna magoma tuliyaona kipindi cha nyuma.
Huwa nabahatishaga tu. Mimi si comedy bwana. Nabahatisha sasa natupa jiwe kwenye watu wengi. Nitakaompiga ndo hilo ndo huyo huyo. Umeona eh? Mimi huwa natupa ngoma za ukweli, lakini siko kwenye game sana la kuimba. Ndio maana unaona niko kimya kimya, lakini bado kuna vitu vinakuja. Unaona bwana, hususani kuna singeli, nitakuja kuimba singeli. Unaona bwana. Kuna mambo mengi ya kuimba kama nilivyosema, wanataka kufanya featuring na Konde Boy. Wakati wote naweza nikamtafuta Konde Boy akiwa ametulia, tutafanya featuring. Nilimcheki hapa karibuni, nilimpigia simu akasema, bwana brother, baba, tuko pamoja sana, lakini kutokana na gonjwa hili la hatari COVID-19 ni problem, tutulie kwanza kidogo tuone tunafanyaje. Lakini napenda sana nifanye kazi na wewe. Nikamwambia very good. Na ndio msanii unavyotakiwa bwana. Sio msanii unaita malingo na nini na nini na kwa ni problem. Kwa hiyo na ndoto sasa hivi kuimba na bwana mdogo aliokuja juzi tu amenikuta, wanamuita Konde Boy Harmonize.
Harmonize. Okay, sawa, kuna kipindi tunafahamu kwamba ulishai kusema una ngoma ambayo unataka kufanya na Diamond Platnumz. Tungependa kufahamu ile ngoma inatoka lini, maana ni kipindi sana ulikuwa unazungumzia kuhusiana na swala hili.
Ni kipindi kweli nimezungumzia kuhusiana na swala la Diamond, lakini sasa kutokana na bwana mdogo Diamond yuko busy sana. Yuko busy kweli kweli kupita maelezo. Naona kama inachelewa zaidi. Na mpaka sasa hivi bwana mdogo yuko busy. Tunawasiliana. Lakini kiukweli nasema yuko busy sana. Sana sana. Basi nikaona basi nianze na bwana mdogo
Konde Boy.
Konde Boy. Na Konde Boy amerespect kwamba haina problema, tufanye kazi.
Hivi mziki na uchekeshaji ni kitu gani ambacho unahisi ni kigumu sana kwa upande wako?
Kigumu sana ni uchekeshaji. Kwa sababu kumchekesha mtu aliyonuna inataka kazi kweli kweli. Mtu amekasirika na matatizo yake na stress, alafu umuudishe kwenye hali ile ya kawaida afurahi, ni ngumu sana. Hata wewe huwezi. Hiyo ni kazi ngumu sana. Lakini kuimba unaweza kukurupuka tu katunga verse yoyote tu kaimba tu kakumbuka masuala ya corona na nini, au kaimba tu katengeneza verse nzuri tu. Unaona bwana, haraka iwezekanavyo. Lakini kumchekesha mtu ni kazi ngumu sana, asikudanganye mtu.
Bwana, tunafahamu kwamba kuna kipindi fulani hivi ulikuwepo katika tournament, yani challenge ambayo ilikuwa ikitafutwa mtangazaji EFM. Ulikuwepo wewe, lakini mwisho wa siku bwana Steve Nyerere akakupiga bao. Ningependa kufahamu sasa utangazaji ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia katika upande ule?
Kupiga bao kule tulipigiwa kula na baadhi ya wananchi kutokana na usomaji wa magazeti. Unaona bwana, sasa dogo ule akapigiwa kula akapita sawa, lakini baadhi ya washabiki wengi wakasema kwamba iwezekane natakiwa Steve Nyerere awe na Kingwendu, kwa sababu kama Steve kama ni Steve sawa ni mchekeshaji, lakini akiwa na Kingwendu inawezekana ikawa ikafiti zaidi. Unaona bwana, kwa hiyo na kweli viongozi wakaangalia hilo swala wakajaribu kuliweka sawa, na ni kweli niko na Steve yule bwana mdogo sasa hivi kweli kipindi kinaenda vizuri na watu wanakipenda kipindi chetu cha Joto la
Hili jambo la kushuka katika movie za kibongo, inaonekana watu ambao wamepotea zaidi ni wale wasanii wa kongwe. Ningependa kufahamu kwa upande wako ukiwa kama msanii mkongwe, unadhani kitu gani ambacho kinapelekea kuonekana wasanii wa kongwe ndo watu ambao wamepotea zaidi?
Wasanii wa Kongo tunapotea kwa sababu tunalizika na sanaa zetu. Tatizo sometimes watu tunabweteka na majina tulionayo. Unaona bwana, hatufikirii kwamba sometimes kuna wasanii wengine wanakuja nyuma yetu. Tunaona labda sisi ndo sisi mpaka tutakufa, tutakuwa sanaa ni sisi kama sisi. Sio kweli. Sanaa ina mwisho wake, sanaa kama mikataba. Unaona bwana. Kwa hiyo kinachopelekea sana sisi tunabweteka kwamba mimi nishakuwa msanii, nishakuwa na jina langu, haina shida. Mfano hai kama wacheza mpira sometimes usipofanya mazoezi mpira lazima upotee. Unaona bwana, huwezi kuwa na mpira unapotakiwa ule. Sema mimi nitapangwa tu kwenye mechi na sifanye mazoezi, kifika mechi ukacheze. Lazima utakuwa na rules.
Unaona bwana? Na ndio sisi wasanii wa kongwe tunajiamini kwamba tayari tushamaliza sanaa, tushabweteka. Unaona bwana, unategemea utaitwa sehemu na nini na nini na nini, lakini tayari hali ishabadilika sasa hivi. Hakuna cha kuitwa sehemu. Sasa hivi unatakiwa utengeneze movie zako kama zako mwenyewe. Unaona bwana, hata kama utaitwa na jamaa na movie zake lazima atakulalia. Atakwambia bwana, sasa hivi movie haziuzi vizuri, hali imekuwa ngumu na nini bwana, mimi na 100,000 tu yangu na sini 10 tofauti. Wakati kila sini tunacheza kwa 100,000, sasa hivi unacheza sini labda shilingi 5,000 mpaka 10,000 sini moja, inakuwa ni aibu. Unajishusha kutokana na njaa na problem ya corona hii imekuwa ni shida kabisa. Inabidi ukubali ufanyeje. Unaona bwana. Na ndicho kitu sisi Wakongo tunashuka kujiamini na kujibweteka na sanaa yetu tulionayo, hatujiongezi. Unaona bwana.
Okay, sawa, kuna kitu kinaitwa mitandao ya kijamii. Inaonekana wasanii wa kisasa wanatumia sana mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupromoti kazi zao, ila wasanii wa zamani tunaona kama wameipa kisogo mitandao ya kijamii. Ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho kinamikwamisha?
Tatizo kubwa wasanii wa zamani hususani hasa sisi makomediani. Kiukweli kabisa comedy tulio wengi, mitandao ya kijamii hatuitambui vizuri, hatuijui yani kuitumia kwake. Sikufichi. Tuseme labda hatujasoma, sawa, elimu nayo inasaidia, lakini kiukweli kabisa sisi wakongwe ukimchukulia Pembe, Senga, Kingwendu, Bambo, Mtanga, nadhani hatufuatilii na nadhani bila shaka tunashindwa kuitumia jinsi inavyotakiwa. Naona bwana, lakini kumbe kama tutaweza kuitumia vizuri, na ndio pesa yetu inatoka mule. Na tambua sisi kwamba tuko 1 2 3, wanaiba mafao yetu kutumia migongo yetu sisi kwa kutumia Instagram na kila kitu na mambo ya YouTube na kila kitu. Unaona bwana, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kutumia mitandao ya kijamii. Mara nyingi sana utatukuta sometimes labda tuna simu za kawaida. Unaona bwana, za tochi zile, na uwezo kutumia mitandao ya kijamii. Unaona bwana. Mimi mfano mimi kidogo ndo afadhali.
Tumekuona unatambo hapa.
Na litambo la ajabu kidogo afadhali nimeamka amka na mimi naangalia kumbe kidogo huku kuna maisha. Na ndo nikaanza kuwaka wale wanaonibia akaunti zangu za Instagram, nimewaka kule sasa hivi na nini, nikarudisha akaunti yangu safi. Nimemwambia kwanza leo usitumie majina yangu. Unaona, na bado tayari sasa hivi natafuta wale wote wanaotumia majina yangu mimi.
Okay, sawa, kweli tumeona katika mtandao wa Instagram kuna Kingwendu nyingi sana pale. Tungependa kufahamu Kingwendu upo kweli Instagram ama ni akaunti ambazo zinatumiwa na watu wengine? Maanake tunaona hatuoni business za Kingwendu zikipostiwa kule.
Ni kweli kabisa kule nyuma kabisa kweli watu walikuwa wana kama nilivyokuambia wanachukua akaunti zangu, wanaiba akaunti zangu, unaona bwana. Lakini baadaye kushauriwa bwana Kingwendu, wewe bwana una followers wengi, una watu wengi sana, lazima ufungue mitandao au sio bwana? Kama vipi tutakuelekeza, tutakufungulia hata sisi. Sawa, kaja kunifungulia fungulia siku za nyuma, sometimes nilikuwa nasahau password zangu na nini. Kila akinifungulia na sawa niko nini, niko na sasa nikasema sasa hivi password iwe hiyo moja, kama ni Instagram, WhatsApp, Facebook, si Twitter, Tango na mitandao mingine, nani iwe hiyo moja tu. Unaona bwana. Na ndo sasa hivi kuanzia Instagram na kila kitu password yangu iko moja. Hiyo ni confidential issue, ni mimi mwenyewe, simwambie mtu yoyote kwa sababu hii ni password zangu mimi mwenyewe. Bwana, kwa sasa hivi yani bado nazidi kufuatilia wanaonibia kwenye kutumia kwenye mitandao kwenye nani, kwa jina langu kutumia kwenye mitandao. Sasa niko kwenye Instagram. Instagram niko vizuri. Maana ukifungua utasikia si Kingwendu original, si Kingwendu, Kingwendu lile, Kingwendu sitaki ushambenga, kina Kingwendu nani kibao. Wanaiba maisha yangu. Lakini sasa hivi nishaambia kabisa huko kote achana nao. Niko kwenye Kingwendu OG. Instagram hiyo. Kingwendu OG. Unanipata la duniani. Usiteganika siku na Kingwendu nasi Kingwendu nasi, huko kote ni fake, hakuna chochote huko. Na nishaifungia fungia hiyo. Sasa hivi ni Kingwendu OG. Unaona bwana? Ukija kwenye email unaandika tu Kingwendu Ngwendu lile.
Okay, sawa.
Ukija hapa hela fake, ikija shilingi 10,000 fake na 10,000 original, utajua hii original hapa fake. Umeona? Kwa hiyo wale wananipandisha kwanza mimi chati zaidi, halafu wanajishusha wao wenyewe, hawatoendelea kamwe, wataishia tu pale kwa pale kama unavyoona. Wako wapi sasa? Kuna dogo anaitwa nani yule Haruna, alikuwa analifanya Kingwendu kipindi kile, yuko Channel 10 pale, nani kipindi kile na Aliliami wale nini wanaita kipindi cha nini kile vituko show sijui.
Unaona? Kuna dogo mmoja alikuwa ananiigiza kama Kingwendu. Lakini yuko wapi? Yuko wapi? Nimebaki mkongwe mwenyewe kama kawaida. Ni hata kama Mungu akinichukua hakuna atakayenipatia kama mimi mwenyewe ninavyofanya kazi. Mimi najiongeza bwana. Mimi nina mambo mengi. Mimi nikiamua mamilioni ya watu hapo niwachekeshe wametulia, utasikia raha duniani. Unaona bwana? Hey.
Sawa, Kingwendu bwana, tuna dakika moja ndani ya Longa TV. Tunafahamu kwamba wewe ni mwimbaji lakini pia ni mchekeshaji. Sasa hapa utatupa adabu, unatuchekesha lakini pia mwisho wa siku utatuimbia. Sijui unaanza wapi hapa?
Mimi naanza kwenye kuwachekesha. Bwana, kwenye kuwachekesha kwanza kitu kimoja nikwambie kweli. Hakuna Mtanzania au Mwafrika asiyojua haja kubwa ni starehe. Mwanangu, haja kubwa ni starehe. Ukiwa chooni lazima utabasamu huku unawaza maisha kwa raha zako. Tena chooni unatakiwa wewe peke yako, kimya, peke yako. Hakuna kampani. So sijui umwambie mke wangu naomba kampani, twende kanipe kampani chooni najisaidia. Anakurusha steam, huwezi kupata haja kubwa vizuri. Umeona bwana? Sambamba na harufu mbaya ya choo, na ndio inakupa steam ya kufikiria maisha zaidi. Vibaya kutema mate chooni, utapata toses ama mafindo findo. Ila kwa kweli heno heno. Ila kwa kweli. Na choo kama kipo karibu na barabara, passport size. Watu wanapita pita barabara za uchochoroni zile. Ukiwa unajisaidia lazima ujiami ukiwa chooni, mtu akipita kwamba kuna mtu chooni anapata raha duniani. Habari ndio hiyo. Mwanangu, haja kubwa ni starehe bwana. Kwa raha zako, na haja ndogo ni burudani. Unapojisaidia haja ndogo lazima upate vibration kidogo, mtoto wa kiume unatetemeka, yani mwishoni mwishoni una vibrate. Hello, hello. Ila kwa kweli umenisoma eh? Kigarawa kigarawa kinipeleke mtoni, mapenzi yangu mwenyewe oh, yananitia matoni. Ngwe, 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 ngwe. Bente peke. Bwana, hilo goma la Kizaramo niko vizuri mwana wane. Habari ndo hiyo.
Kingwendu bana, kwa watu ambao wanatazama kupitia Longa TV, ni maneno gani ambayo ungependa kumaliza nasi?
Maneno ambayo naupenda kumaliza nasi, naomba unisikize kwa makini. Corona ni hatari, tuchukue tahadhari, tunawe mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka, tuepuke misongamano na tusikumbatiane. Amini usiamini, corona mwanangu ipo. Hello. Hii corona is dangerous. Asante. Hatari.
Okay, sawa mtazamaji wa Longa TV, mimi naitwa Jackson Victor Jambele, much respect man, bieze kamera naitwa David Chicharito. E bana, leo tulikuwa na good time kutoka tumekutana na mtu muhimu sana katika tasnia ya vichekesho. Jamaa anafahamika kwa jina moja tu la Kingwendu Design. Kama anakuambia gonjwa la corona ni gonjwa hatari, usichukulie poa.